Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninataka leo twende tukasome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 51. Tasoma kuanzia ule mstari wa 11 na wa 12. Maandiko yanasema hivi: usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tunaona hii ni Zaburi ambayo Daudi alikuwa akiomba toba kwa Mungu baada ya kutenda dhambi. Lakini kuna mambo mazito sana Daudi alikuwa akiyaongea kwa Mungu, na mambo mengi makubwa ambayo alikuwa akiyaomba kwa Mungu yasiondoke mbele yake. Na nikaja kuona ya kwamba yote aliyokuwa akiyaomba yasiondoke mbele yake ni muhimu sana. Hata sisi leo tukaomba yasiondoke mbele yetu, kwa sababu ni muhimu kwa kwetu pia. Na tunaona hapa Daudi baada ya kutenda dhambi, kuna vitu fulani alimng'ang'ania Mungu, Mungu amrehemu asiviondoe, kwa sababu hivyo vitu vina manufaa makubwa sana katika maisha yake ya ushindi katika roho. Tunajua kabisa ya kwamba Daudi ametembea kwenye hali ya ushindi wa rohoni toka alivyowekwa mafuta, ametembea kwenye hali ya ushindi, ametembea kwenye hali ya muunganiko kwa namna isiyo ya kawaida. Na Mungu naye anasema kwamba ninapendezwa na moyo wa Daudi, kwa sababu kuna namna Daudi alikuwa na muunganiko, kuna namna Daudi alimjua Mungu, na kwa ajili ya kumjua Mungu hata aina ya maombi yake baada ya kutenda dhambi yalikuwa yanaonyesha namna Daudi anamjua Mungu. Na watu wa leo ambao tumemjua Mungu, lazima tutamani kumjua Mungu katika viwango hivi ambavyo Daudi alikuwa anamjua Mungu. Na ndio maana alipotenda dhambi kuna vitu fulani alimwambia Mungu, najua kabla haujanihukumu kwa dhambi niliyoitenda, ninaomba hivi usiviondoe. Ninaomba Mungu aliye hai, wakati tunatengeneza mimi na wewe, hivi vitu vingine hivi ninavyovitaja visiondoke. Akaorodhesha vitu vingi, lakini mimi nataka niongee hivi vitu vitatu. Nitasimama zaidi kwenye kile cha mwisho, kile cha tatu. Cha kwanza akasema ya kwamba usinitenge na uso wako. Uso wa Mungu ukiondoka mbele yako hamna kinachoweza kusimama. Watu wengi wao wanasema, huwa nashangaa sana watu wanaosema, mchungaji, mimi sijajua Mungu ameniacha. Mungu, wewe hujui kuachwa na Mungu. Unajua maana ya kuachwa na Mungu? Kaulize jinsi ambavyo Kaini alivyokuwa akijua kwamba Mungu anamwacha, uso wa Bwana unaondoka mbele yake. Aling'ang'ana akaambia Mungu, naomba niweke hata alama basi, kwa sababu uso wa Bwana ukiondoka mbele yako hali ni mbaya, kila mtu anasikia kukuzomea, kila kitu kinakuwa kinyume na wewe, unaangukiwa hadi na vitu ambavyo havianguki, unazomewa hadi na vitu ambavyo havitakiwi kuzomewa. Yaani unajikuta tu kila kona hali ni mbaya. Kwa watu huwa wanaangalia kwa wepesi sana kwa habari ya uso wa Bwana kuondoka ndani yao. Uso wa Bwana ukiondoka ndani yako, hali yako haiwezi kawa ni nyepesi kama unavyofikiria. Hata kunisikiza wakati huu ni neema ya Bwana. Uso wa Bwana bado upo kwako. Sasa Daudi alijua madhara ya uso wa Bwana kuondoka mbele yake. Kwa hiyo akaomba akasema, usinitenge na uso wako. Alafu akasema wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Hiyo ni jambo la pili, kwamba roho wa Mungu ndio kila kitu. Daudi alijua ya kwamba toka amewekwa mafuta, toka amemiminiwa mafuta na Samueli, ile nguvu ya Mungu ilishuka ndani yake. Maandiko yanaeleza ya kwamba Roho wa Bwana alishuka kwa nguvu ndani ya Daudi, akaanza kutenda mambo makubwa. Tunaona anakumbuka alivyomchana mwanadubu, anakumbuka alivyomshinda mwanasimba aliyetaka kuchukua mifugo, anakumbuka jinsi alivyompiga Goliati na mambo mengine kadha wa kadha. Yote anakumbuka, akagundua ya kwamba haya yote yalikuwa ni kwa ajili ya ile Roho Mtakatifu iliyo ndani yangu. Kwa akambana Mungu, akamwambia Mungu, najua nimekutenda dhambi, lakini naomba Roho wa Bwana asiondoke ndani yangu. Kwa sababu alijua Roho Mtakatifu angeondoka ndani yake, kuna mambo mengi sana Daudi angeshindwa kuyafanya, wala hata kujihusisha na Mungu, hata ile hali ya kuomba, hata hali ya kutafakari, hata hali ya mtazamo na misimamo ingebadilishwa. Kwa sababu gani? Tunasaidiwa na Roho Mtakatifu kuwa na mitazamo ya kimungu. Tunasaidiwa na Roho Mtakatifu kuwa na misimamo ya kimungu. Tunapotoka kwenye mpango wa Mungu na Roho wa Bwana akiondoka, misimamo na mitizamo yetu inabadilika. Tunaanza kuwa na mitazamo isiyo na imani.
Alafu tunajikuta tunaingia kwenye mapigo. Kwa Roho wa Bwana ni muhimu sana kwenye maisha ya mwamini, muhimu sana sana. Kama vile gari ambavyo linahitaji injini, ndivyo ambavyo mwamini anamhitaji Roho wa Bwana kuendesha mambo yake. Kwa hiyo akamsihi kwamba Roho wa Bwana asiondoke. Lakini la tatu anasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu wako. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Hii furaha ya wokovu ni kitu muhimu sana ambacho mwamini anatakiwa awe nacho. Na Daudi alikuwa na maana hii ya kwamba ile furaha, kuna furaha fulani huwa inapatikana kwenye wokovu, ambapo unaona kabisa ya kwamba hiki ni kwa ajili ya wokovu wangu. Na furaha ya wokovu inapoondoka, ama kielelezo cha wokovu kinavyoondoka, unaanza kuona mambo yote ni sawa tu. Akikuuliza vipi, kuna faida ya kuokoka, na kuambia mtu ambaye yani sioni, kwa kweli sioni. Yani anaona aliyeokoka na ambaye hajaokoka wote ni sawa. Huyo mtu ameipoteza furaha ya wokovu. Lakini lile la nne ambalo mimi nilitaka matatu, hili la tatu, hili la nne ndio la tatu ambalo nilikuwa nataka niliongelee ni hili: unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kitu kikubwa sana hicho katika ulimwengu wa roho. Roho ya wepesi nilishawahi andika na nitaandika tena na nitafundisha tena. Kila roho ya uzito kuna kitu nyuma, kuna baraka. Yaani uzito hauji kihasara. Kila uzito umebeba uharibifu. Kwamba uwe na uzito usiombe kwa sababu gani? Anajua ukiomba utapata 1, 2, 3, utakuwa na muunganiko na Mungu, utapokea vitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unazuiliwa ukapata uzito, halafu ili mambo yako yasiende kabisa. Na hii roho ya uzito ndio inawashikilia watu wengi. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo, kwa sababu kuna mtu mmoja atakuwa Mungu anamtengeneza. Kwamba yamkini kuna hali ya uzito huwa inakuja, unaichukulia kiwepesi sana. Kati ya kitu ambacho tunatakiwa tupigane nacho ni uzito. Uzito unapokuja usiuheshimu uzito. Watu wengi wanaheshimu uzito na kuona kama uzito una nguvu na kuukubali uzito. Unakuta anataka kuomba, hali ya uzito inakuja, analala. Anataka kusoma neno, hali ya uzito inakuja, anafunga Biblia. Anataka kutafakari neno, mawazo mengine uharibifu yanakuja, anayashikamana na kuandamana nayo. Anajikuta tu anataka kutenda wema wa namna iwayo yoyote. Bwana nitafanya baadaye, anaacha. Anataka kutoa sadaka, fungu la 10 ama sadaka ya kawaida, hali ya uzito inaingia, anasema nitafanya baadaye. Kila mmoja anaambatana na ule uzito. Daudi alijua madhara ya uzito, akasema Mungu uliye hai, kati ya kitu ambacho nahitaji ni kunitegemeza wewe kwa roho ya wepesi, kwa sababu uzito ukiingia ndani yako unaanza kupandikiza uharibifu. Kila uzito umebeba uharibifu ndani yake. Ukiona umepata uzito wa kuomba, ukiona umepata uzito wa jambo lolote, kuna uharibifu ndani yake. Kuna watu wengine wanapataga uzito hata wa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Kuna mtu mmoja akaniambia ni ibada za Anza Siku na Bwana, ghafla uzito ukaingia. Alafu akaniambia nini? Nikamwambia nini kilichofuata? Akasema nikachukia hizi ibada, nikachukia, sema tu roho ilikuwa inanihukumu kuto kuondoka. Yaani roho ilikuwa inanihukumu ku left. Nilikuwa nasema wacha nibaki tu kwenye group, lakini sisikilizi ibada. Sasa akawa ananisimulia kwamba ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Sasa angalia maneno haya. Anavyosema ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Nini maana yake? Shetani alikuwa na ruhusu mambo yaendelee wakati amekata muunganiko ili kufuta ushahidi wa kwamba umefeli kwa sababu, ama tatizo limeingia kwa sababu uliacha kusikiliza ibada, au tatizo limeingia kwa sababu uliacha kutoa fungu la 10. Atakuacha uache kutoa fungu la 10 na maisha yaendelee kwa muda fulani, ili kufuta ushahidi wa haraka ya kwamba ujue tatizo lilikuwa ni wapi. Kwa hiyo akaenda hivyo, ghafla akaniambia kwamba mara baada ya kufika mahali akajikuta ibada hataki kuzisikiliza tena, hasikilizi tena ibada. Ghafla faraka ikaingia kwenye ndoa yake. Akaambia mchungaji, mimi naongea hivi, yeye ni mtumishi huwa anafanya huduma kanisani. Ananiambia imefikia kipindi sihitaji kabisa hata kufanya huduma, yani sijisikii kabisa kufanya huduma kanisani. Nini tatizo? Ananiambia yani sijielewi. Sijielewi mchungaji, ninajing'ang'aniza, ninajing'ang'aniza, siwezi. Nikamuuliza, Unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana? Ndio akaanza sasa kunipa hii historia kwamba nilileft, alafu baada ya hapo mambo yakaenda yakaenda. Baada ya hapo mambo yakaanza kwenda vibaya, nikajikuta hali inakuwa mbaya. Kuna mwingine na yeye hivyo hivyo alikuwa ni mtumishi, akaleft. Alivyo left hakutaka kusikiliza tena ibada za Anza Siku na Bwana. Akaenda akaenda akajikuta anashawishika kuingia kwenye mahusiano mengine, na yeye ni mwanandoa na ana mume wake, akajikuta ameanza kuingia mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzie. Akasema, mchungaji, nilivyojiangalia nikaona mimi sio yule niliyekuwa nasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Ndoa yangu saizi imeharibika, mme wangu sitaki hata niguse, akili yote iko kule, nashindwa nitokaje huko. Mchungaji, nina watoto, yani hapa ni aibu, hiki kitu ni aibu, nakwambia wewe tu ni aibu mchungaji. Angalia ni wapi ilianzia, angalia ni wapi ilianzia. Kuna mtu mmoja mwingine ambaye tulikuwa tunafanya naye maombi, alikuwa ni mama ntilie, tukaanza kuomba naye, nikaanza kumwelekeza namna ya kutoa fungu la 10. Nikaambia katika hizo hizo chapati 5 unazozipata ambazo nyingine zinabaki, nataka uzitolee fungu la 10. Akaambia, mchungaji, sasa fungu la 10 mbona hata shilingi 500? Nikaambia fungu la 10 sio idadi ya fedha. Fungu la 10 ni hela ya Mungu, sio ya kwako. Kwa hata ikiwa shilingi 1 sio ya kwako, itoe. Hatuangalii ukubwa wa fedha. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, bwana inakula hii kwa sababu hii hela ni ndogo, hii sio ya kwako, itakuingiza kwenye shida. Fungu la 10 hata ikiwa 100, imradi sio ya kwako, imekuja tu, Mungu ameiruhusu ije. Watu wengine sasa, mmoja akawa ananiuliza, sasa mchungaji, inamaanisha hata nje ya mshahara? Chochote kinachoingia mkononi mwako ni cha Mungu, kama Bwana ameruhusu kiingie. Kwa hiyo 10% ni fungu la Bwana, sio la kwako. Sasa nikawa namuelekeza, nikamfundisha, tukaanza naye, akaanza kutoa kidogo kidogo, anatoa, alianza sio na shilingi 700 sio mia ngapi, akaanza hivyo, akaenda mpaka akaanza kutoa 5,000, fungu la 10, 10,000, fungu la 10, akafika hadi 100,000. Mama ntilie fungu la 10. Baadaye akafungua hoteli fulani, akaanza kui operate ile hoteli, ikaendelea vizuri tu. Ghafla roho ya uharibifu ikaingia, akaacha kwanza kutoa fungu la 10, akawa anatoa baada ya siku 2 ndio anakuja anatoa tena. Alafu roho Bwana akaniambia kwamba kuna roho chafu imeingia ndani inataka kumfilisi. Nikaambia ndani yangu roho Bwana amesema na mimi juu ya biashara yako kwamba kuna roho chafu imeingia. Akaniambia hamna mchungaji, hapana, labda tu tuombe kwa kuikinga tu, lakini hamna. Nikamwambia hapana, sio kwamba tunaikinga, imeshaingia. Akaongea ongea, nikamwambia imeshaingia, chukua ujumbe ufanyie kazi. Baada ya muda ikawa inapita wiki, anatoa fungu la 10 mara moja, ikawa baada ya hapo mwezi anatoa kidogo, ikapurukutika biashara yote. Na mpaka hivi ninavyoongea amerudi tena kwenye mama ntilie, tumeanza upya. Na alirudi akaniambia, mchungaji, yani najua tu nilipoangukia, huna haja niongoze tu sala ya toba, najua ulipoangukia. Nikaambia hapana, hapo usihitaji kuongoza sala ya toba, hii ni very automatic. Wewe anza kutoa fungu la 10 kwa uaminifu. Lakini angalia chanzo cha yule mama kurudi mpaka sasa hivi, hata hivi ninavyoongea na nisikia kwamba ameanza upya, na tumeanza naye upya sasa, na hali yake ina struggle na kusuasua kwa sababu tayari ameanguka, ameanza upya. Sasa nini kimetokea? Ni roho ya uzito iliyoanza taratibu taratibu taratibu, na ile roho ya uzito ikianza huwa inalenga kupanda pando la uharibifu. Roho inaanza hivyo hivyo, unajikuta muda mwingine Mungu anasema na wewe jambo fulani, anasema fanya kitu fulani, alafu unajikuta kuna roho ya uzito. Kuna kitu nilikuwa nashuhudiwa jana, nilituma ujumbe ya kwamba kuna mlango mtu mmoja akitaka kununua ule mlango wa mlima wa maombi upande wa hostel, akimbie mara moja niambia kwamba anataka kununua. Kuna mtu mmoja, kuna namna ambavyo roho Bwana akawa ananiambia kuna mtu ile roho ya uzito imemshikilia, alafu roho Bwana akaendelea kusema naye kwa nguvu, lakini ile roho ya uzito imemshikilia. Kwa nini? Kuna milango ambayo Mungu ameiachia ifunguke kwa yule mtu, lakini adui ameleta uzito. Sasa swali linakuja, ule uzito, kama ni wewe ambaye ninaongea na wewe, ule uzito una kazi gani? Nini maana yake? Adui huwa anajua mbaraka uliopo ndani yako, anajua kitu hiki ukikifanya nini kinaenda kutokea.
Kuna namna hawezi zuia baraka za Mungu. Adui hana uwezo wa kuzuia baraka za Mungu, lakini atakupa uzito mahali ambapo kupitia hapo baraka za Mungu zinaelekezewa kwako. Kwa analeta uzito. Kwa kuna namna ambapo Roho wa Bwana atakusemesha, lakini adui yeye hawezi kupinga mpango wa Mungu. Hawezi, usidhani ya kwamba adui anaweza akaingia tu kwenye wazo la Mungu akachanganya tu karata hapo hapo akaondoka. Hana uwezo huo, hana uwezo huo. Kumbuka shetani ni malaika, ni level za malaika. Yeye sio Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa adui hawezi akawa kwenye level za kufight na Mungu kirahisi hivyo, yani Mungu aweke moja hapa afu adui aje kuandika 11. Never, haiwezekani. Ila atatudanganya. Maandiko anasema kwamba yeye anatudanganya, anatuvuta taratibu kwa tamaa zetu wenyewe, anatudanganya, kwa anatufitinisha na Mungu automatic. Sio kwamba ana uwezo wa kupangua mpango wa Mungu. Hana uwezo wa kupangua mpango wa Mungu. Na ndio maana kwenye masuala ya fungu la 10, shetani hana uwezo wa kuziharibu zile baraka ambazo Mungu ameziarrange kwenye kile kitabu cha Malaki ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Zile baraka ni Mungu ameziarrange, ziko kwenye kiti cha enzi. Shetani hana uwezo wa kwenda kuzigeuza hata kulibadili neno moja kutoka kwenye ile arrangement ya baraka. Lakini shetani ana uwezo wa kuzuia watu wasitoe fungu la 10. Mimi nimeanza na natamani na wewe uanze hiyo. Mimi watoto wangu na watrain sana, wadogo kabisa, lakini huwa nawaita na kuwaambia watoto wangu, mtakapokuja kwa watu wazima, chochote mtakachokipata, hata hivi leo nikiwapa hela, muda mwingine nawapa hela na angalia wamenielewa, nawaambia chochote 10% msiguse watoto wangu, mtakufa, mtaangamia, mtaishia kuwa maskini. Ninawaambia kwa msisitizo. Kwa sababu gani? Ninajua mimi nilishawahi kuwa na fedha nyingi, nilishawahi kurudi sifuri kwa kutotoa fungu la 10. Halafu najua ni namna gani nilistruggle kurudi tena kwenye nafasi ile ya mwanzo. Kwa hiyo ninaelewa. Sasa ninawaeleza watoto wangu kwa kuwaambia kabisa, kuwafundisha leo. Najua ni vidogo bado, lakini navieleza ili wasije wakasahau. Na nitaendelea na wana bahasha zao za fungu la 10, na wapa hela, naambia nimesema hapa fungu la 10 ni shilingi ngapi? Unawaelekeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua madhara yake. Sasa wewe umeshaelewa, roho ya uzito ikija ikikushikilia, ile roho imelenga kukuweka kwenye hali gani? Mimi naongea na watu wengi, nawasaidia watu wengi. Ninaweza nikaongea kwa idadi nyingi za message kwa siku, na najua watu wengi wapo kwenye roho ya kudanganyika, roho ya uzito imewashikilia. Mtu mwingine unakuta ameacha tu kuomba, unajikuta tu ameacha kuomba. Alikuwa anasoma neno, alianza vizuri, anaanza Luka 1 hadi 5, alafu kesho 5 6 hadi 10, kesho kutwa 10 hadi 15. Ghafla uzito umeingia, anauheshimu uzito, anaacha kusoma neno tena. Alafu akiacha kusoma neno, nini kinaingia? Uharibifu unaingia. Mpendwa, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo katika ibada yetu hii, Anza Siku na Bwana. Kati ya vitu ambavyo Daudi alipigana navyo, nataka uvisome, soma ile Zaburi ya 51 yote kwa utaratibu, utaelewa. Nataka pigana na roho ya uzito, usije ukautii uzito. Uzito unasemaje? Uzito unaongea, usiende, usiamke hapo, kaa hapo hapo. Mungu anasemesha ndani, amka, oga, ondoka. Wewe umebaki tu umeshikilia uzito, umekaa hapo nyumbani. Unakuta mtu analala, anakaa kitandani, anataka niamke saa 9 kuomba. Roho Bwana anakuamsha saa 9. Alafu Roho Bwana akikuamsha saa 9 unalala tena, unasema Bwana, nitaamka saa 10 10, unalala tena. Usiheshimu uzito. Uzito ni vita, uzito ni pando, uzito ni silaha ya shetani kuturejesha nyuma na kutupinganisha na Mungu na kutunyima baraka zetu. Kwa hiyo amua kuanzia leo kukataa uzito, kuupinga uzito, kuwa mshindi kinyume na uzito. Mungu wangu akubariki sana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umesema nasi, e Mungu aliye hai. Ninaomba rehema na neema zako Mfalme, jinsi ambavyo umesema nasi, endelea kufafanusha maneno yako ndani ya mioyo yetu, maana neno lako ni taa ya miguu yetu, ni mwangaza wa njia yetu. Roho Bwana, ninaomba neema yako ifurikayo, itupe neema ya ushindi katika roho ya uzito. Roho Mtakatifu, tutegemeze kwa roho ya wepesi, Tutegemezwe kwa roho nyepesi. Hali ya uzito isipate nafasi ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na uzito, Roho Bwana, uzito ndani ya maisha ya watoto wako hao. Wapo wanaozisikiliza ibada muda mwingine hawazimalizi, anaishia nusu, anaamua kwenda kulala. Uzito umemkamata na anautii uzito. Roho Mtakatifu, ninaomba hali ya uzito isipate nafasi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka maisha haya kuwa wazi kuanzia leo na ushindi uwe dhahiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki. Uwe na siku njema. Ukitamani kujiambatanisha kwa sadaka, ibada hii uikamilishe kwa sadaka, ama pia ukitaka kuwasiliana na mimi, basi namba zetu za mawasiliano ni hizi zifuatazo: 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.